Babu Owino and Edwin Sifuna. These are the only two gentlemen who can uphold ODM's and Raila's vision of a political party. All right, William Ruto has seen who Babu Owino is to the Luo community, and he has seen who Edwin Sifuna is in or with the ODM party. Whatever Raila stood up for is the complete opposite of what William Ruto stands up for. Like I said yesterday, William Ruto will most likely run on an ODM party ticket, or he's going to merge UDA with ODM, hence dissolving ODM. That is more likely to happen. So will Babu Owino and Edwin Sifuna allow for the rest, or will they allow to see ODM coming to that? Because they know as soon as William Ruto's hands are on ODM, it is on its way to complete destruction. Itaisha na ishe kabisa. All right. So whatever William Ruto stands up for is not what these two gentlemen stand up for. And they are going to be William Ruto's biggest headache. And their biggest war is just about to start by then. That's why William Ruto was threatening people. If anybody dares to split ODM, because his eyes are on ODM right now. Okay, so ideologically, so to speak, Babu and Edwin Sifuna are more likely not to agree with William Ruto. And the more they disagree with William Ruto, the more they will rise, the more they will become powerful and influential. Because politics is about numbers, politics is about influence, politics is about the people. What you take to the government is the numbers, is what value you have, and it's numbers. So the more they defy William Ruto, the more they rise, all right? So the rest of ODM brothers and sisters, forget about them. Those ones are gone. They are in the system. They don't even care what Rao stood up for. If they don't care, they will say this is what Baba would have wanted. But you and I know Baba would have wanted a very strong independent ODM party to be in this country even 40 years to come. But that is not what William Ruto wants. That cannot be William Ruto with ODM. So moving forward, let's observe, because Babu Owino and Edwin Sifuna will have so many offers from William Ruto. But I tell you, the more you refuse William Ruto's offers, the more you will rise up to be great in this country. And we are looking, we are watching. The people are with you, Babu and Edwin.
Leo nilikuwa nataka kuongea na hawa watu wa ODM. Watu wa ODM mjue iko karata inafichwa, iko game inachezwa. Na ile game inachezwa, my friend, ni chama ya ODM ikwishe kabisa. Ikwishe kabisa. Na wale watu wanacheza hii game ni kina Joho. Joho, kina Joho kwa ukweli walipatana Mombasa. Wakiwa na John Mbadi, Joho, Wandayi, kina Mvurya walipatana huko Mombasa, wakaanza kuongea. Wakasema, my friend, hawa watu wa ODM wengi ujue ni kuchaguliwa, wamechaguliwa na wananchi. Lakini sisi mjue sisi ni watu wa kupointiwa. Unaweza futwa kazi hata saa hii. So ile kitu sasa tutafanya tusive Ruto zaidi ndio tusifutwe hii kazi. Na hawa watu wote wa ODM tujaribu tuwamwagilie kwa nani? Kwa Ruto, tukiwaambiaga mambo ya broad based, my friend. Sasa walikaa wakaongea mpaka nani alikuwa hapo? Gladys Wanga. Kwanza Gladys Wanga pande ya Central tunamuitaga Wango wa Makeri. Juu huyo mama anakuwa na kiburi na anaongeaga na ukali tena zaidi. Juu huyo mama kwa kweli anaona akipewa kazi, anaona akiwa nani wa Ruto, akiwa mdogo wa Ruto, akiwa vice president wa Ruto. Ndio unaona huyo mama anakuwa na kiburi hivi na kuongea na ukali. Na ndio unaona kwa kweli kina Joho vile waliongea jana, vile walipangaga hako kwa mkutano. Walisema sasa hapa, my friend, ni to make sure tumesupport Ruto kwa vyovyote vile. Kile kitaimba kiimbe. Joho akamwambia sasa siku ya mazishi we twende hapo, kama ni kuongea tuongee kabisa na tuongee na machungu mpaka tukitaka kuvibrate tu vibrate. Na ndio unaona mtu kama John Mbadi jana, my friend, alikuwa anaongea mpaka ana vibrate akisema tukae kwa serikali, serikali ni mzuri, serikali ni maberi kabisa, serikali ina ufisadi. Joho pia akasimama, hata yeye alikuwa ana vibrate. Anaongea na machungu tena zaidi, Wandayi hivyo hivyo. Jua watu wanajua sasa wakitolea hiyo minister wamekwisha kabisa, my friend. So watu wa ODM mjichunge na hawa watu. Jua watu wanataka wamezwe na nini? Wamezwe na UDA.
Wanataka kusupport Ruto zaidi, ndio chama cha ODM kikwishe kikwishe kabisa. Ha? Mimi ile miaka nimekaa sijaiona ODM imekosa kusimamisha president candidate miaka yao yote. Hii ndio itakuwa ya mbele kusema ati wanataka kusupport Ruto. Ati ni broad based, tuliambiwa na Raila broad based. Eh? Raila mwenyewe akikufa alisema baka tutakuwa na candidate wetu wa ODM. Hiyo kitu ndio mnafaa mfuate. Juu kwa kweli ODM kama itasimamisha mtu, mjue ODM imekwisha kabisa. Eh? Hata inaweza kuwa historia moja kubwa zaidi. Juu ODM miaka yao yote ndio hata kama wanaangukaga miaka yao yote huwa wanasimamisha president candidate. Sasa hii ndio inaweza kuwa ya mbele, na ndio unaona kwa ukweli hata hii serikali ya UDA hakuna mtu anaitaka hata nani. Na ndio unaona mtu kama Ruto jana kuambio awekelee maua mahali alienda kuweka, ilikuwa yeye aweke, alafu sasa Uhuru akuja aweke nyuma yake. Uhuru alisema Uhuru na Ruto kuchukua maua akapeleka mahali anafaa kupeleka. Sasa Uhuru na yeye alichukua yake, alikuwa anafaa apeleke nyuma ya nani? Ya Ruto, hiyo maua yake. Lakini Uhuru alienda akaweka kule mbele kabisa. Aliona hata shikanisha maua yake na maua ya Ruto, atashikwa na laana. Eh? Na hawezi taka kushikanisha hiyo nini yote. Eh? Ati mtu aone ameweka karibu na nini. Ilikuwa ni laana. Ndio uliona Ruto, Uhuru alipeleka maua yake kule mbele kabisa. Atokane na hii madhambi iko na huku nyuma. My friend, ni kubaya. Watu wa ODM mjichunge tena zaidi. Ni kunoma. Hivyo unasikia watu wakisema sema mchungane sana. Kuna vijana wadogo kina Babu Owino, kina hao Sifuna. Hata Raila akichukua nini, alikuwaga mdogo akafika mpaka hiyo kiwango. So mnafaa mchukue mtu mdogo ule atatengeneza hiyo chama iwe kitu kimoja, kuliko kuchukua mtu mzee tena aende kesho. Mtu anaanzaga kusadaduana akiwa mdogo, unafika mpaka form 4 ukiwa mzee. Sasa mimi ningependa ODM mchukue mtu kama Babu Owino ama Sifuna, mtu wowote mdogo. Hiyo chama yenu ndio itaendelea. Na msiposimamisha mtu, hii chama cha ODM, mjue chama yenu imekwisha kabisa. ODM itakuwa imekwisha kabisa. Hata ili msimamishe mtu, ili muanguke, juu hata mumezoea kuanguka, lakini chama cha ODM bado kinakuwa kiko strong. Hata mkianguka bado mnakuwa strong. Si hata hii mlianguka, si hata hiyo ingine akina Uhuru bado mlianguka, lakini chama bado inajulikana. ODM iko imara, iko timamu, imesimama kabisa. Lakini msikuja kuambiwa na kina Joho ati hii chama yenu ati imezwe na nini. Na mtu kama Ruto ndio unasikia akisema ati atajaribu kushikanisha chama cha ODM. Anashikanisha chama cha ODM yeye kama nani? Kwani nyinyi mmekosana? Nyinyi mmekosana? Nyinyi ndio mnafaa mkae pamoja mseme tutafanya hivi, lakini si Ruto akuje ati amshikanishe. Eh? Yeye mwenyewe ameshindwa kushikanisha UDA, atakuja kushikanisha ODM aje atimue kitu kimoja. My friend, Dekoru.